Wa Naivasha kaunti ya Nakuru wameibua maswali kuhusiana na mradi wa shilingi milioni 280 wa kufanikisha ujenzi wa soko la samaki la Karai. Kulingana na wakazi hao, soko hilo lilipaswa kuzinduliwa mwaka jana, ila hadi sasa ujenzi wa soko hilo lililonuiwa kuwasaidia wafanyabiashara wengi umesitishwa na kuwatia wasiwasi, na sasa kilio chao ni kwa gavana wa Nakuru Susan Kihika kurejelea ujenzi wa mradi huo.
Hii ndiyo taswira kamili ya soko la samaki la Karai la shilingi milioni 280 linalopatikana eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, soko hili lilianzishwa na serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali.
Hapa kulikuwa kuwe na pahali ya ambulances, kulikuwa hapa na pahali ya kuchaji hii magari ambayo inakuja ya kisasa, unaweka betri ina charge. Na kwa sababu hawa watu wetu wamegoja, tunataka kujua kwamba hiyo nini imefika wapi, na diposa tumesema ya kwamba sisi tutakaa ndani.
Soko hili ambalo liko katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru linasemekana kuanzishwa kwa minajili ya kusaidia wanabiashara wadogo eneo hilo, ila hali ya soko hilo imetia wanabiashara hao wasiwasi, huku maswali yakiibuliwa kuhusiana na kiwango cha fedha ambazo zilitengewa ujenzi wa soko hili.
Hii soko ilikuwa imetengewa 280 million. Na kwa hivyo tulikuwa the first million 80 kwanza zifanye first phase. Alafu second phase ije ifanywe. Kwa hivyo ile sisi tunataka kujua ni kwamba pesa milioni 80 zimeisha ama hazijaisha. Na kama zimeisha zilikuwa zijenge wapi hadi wapi?
Tumekaa sana na tumegojea sana, tumeigojea sana. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Susan Kihika hata yeye akuje aingilie ndio tumalizie, watumalizie hii soko yetu.
Kulingana na wakazi hawa, hali ya soko hili inazidi kuharibika kuchapa kufuatia ubomozi na watu wasiojulikana. Mwakilishi wadi wa Naivasha Mashariki Stanley Karanja amedokeza kuwa ukosefu wa fedha ndicho kizingiti cha kukamilika kwa soko hili, huku akitoa hakikisho la kutafuta jawabu la jinsi fedha zilizotengewa soko hili zilivyotumiwa katika bunge la kaunti hiyo.
Huyu mtu tunataka ashikwe, awekwe ndani, arudishe ile pesa amepewa, ndio ipewe kontrakta mwingine aweze kumalizia hii soko.
Serikali ya kaunti ilikuwa imetenga 10 million ya kujenga ukuta ambao unaona hapa. Mimi nimestuka kusikia ya kwamba huu ukuta kutoka hapa kwenda hapo kuzunguka pale umetumia 6 million. Mimi nina shida ya kwamba 6 million tungekuwa tumejimaliza hii kitu.
Wanabiashara hawa wamemtaka gavana wa Nakuru Susan Kihika kuingilia kati na kutatua swala hili, huku akitishia kuanza kulitumia kabla ya kumalizika. Beatrice Kageha, Look Up TV.